Ila nageuka tu namkuta mtu huyu hapo kanishikia kisu. Kanambia tulia hivyo hivyo, la sivyo nitamuua mwanao. Acha nifanye ninachotaka, nimalize niondoke.
Hapa ni mtaa wa Nzuguni B, kata ya Nzuguni mkoani Dodoma, ambapo siku za hivi karibuni kumezuka taharuki kubwa la kundi la vijana wanaojiita Teleza. Wamekuwa wakivamia na kufanya vitendo vya ubakaji kwa baadhi ya nyumba. Mimi ni Melina Makasi, Jambo TV tumefika hapa kukuelezea undani wa simulizi hii.
Hapo kabla nilikuwa nikisikia watu wakilalamika bana, kuna Teleza kaingia Nzuguni, anaingilia watu na kuwabaka wamama, watoto, mabinti, anawabaka. Ilikuwa ni tuseme usiku wa Alhamisi, ya usiku wa Ijumaa, ilikuwa ni tarehe 3 tuseme, maana ikishafika saa 6 si inakuwa ni siku nyingine. Ilikuwa tarehe 3 saa 10 usiku ndio huyo mtu aliingia. Nilishtukia tu yupo kitandani. Milango ilikuwa imefungwa tu kila, yani vizuri tu, maana tulikuwa tushaanza kusikia taarifa zake muda, kwa hiyo tulikuwa tunaishi kwa tahadhari. Na tulikuwa tunafunga milango tu vizuri, tunaweka na mivitu milangoni. Kama ndio hivyo, sikujua aliingiaje ingiaje, mimi tu nilishtukia mtu yupo kitandani. Na nilikuwa tu najigeuza nimwangalie mwanangu, ila nageuka tu namkuta mtu huyu hapo kanishikia kisu. Kanambia tulia hivyo hivyo, la sivyo nitamuua mwanao. Acha nifanye ninachotaka, nimalize niondoke. Basi kwa kuwa mwanangu alikuwa amewekewa kisu shingoni, alafu nyumba nzima nilikuwa mwenyewe, sikuwa na jinsi jamani. Yaani sikuwa na jinsi tu kiufupi. Ndio hivyo aliniingilia. Kamaliza akaondoka. Yaani alivyomaliza ni alikaa, yani kama alikuwa anataka kurudia mara ya pili. Mimi ikabidi ninyanyuke sasa. Yaani hapo hapo nikapata ujasiri. Maana nilikuwa nishamuona kama ni mdhaifu. Nikaamka, nilipoamka nikamwambia kwani kaka vipi? Yaani shida kubwa haswa ni nini mpaka unakuwa unafanya kitu kama hichi? Hebu ona mtoto mdogo huyo hapo umemwekea kisu shingoni. Yaani hapo ni vipi? Au mtoto kakukosea nini? Au mimi nimeshakutana na yeye labda barabarani nikakutukana au nikakujibu vibaya, kitu ambacho hukupendezwa nacho. Muda huo nilikuwa nalia. Nilikuwa nalia sana, yani tu vile uchungu, yani siamini, sijui kama nitaachwa salama au nitauliwa. Kwa hiyo yani ile uoga nilikuwa nalia sana. Basi na yeye naye tu sijui, atakuwa sijui ana huruma zake. Sijajua sasa, maana tu alifikia kuamka akaondoka.
Kwa majina naitwa Isaya Mahiga Wami, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Nzuguni B. Sasa ndani ya mtaa lilizuka wimbi la vijana ambao wanaingia kufungua milango na kubaka wanawake. Wanafungua milango kuwaingilia hao wanawake bila ridhaa zao wenyewe. Kwa kile kitendo kimezua taharuki kwa ndani ya kama wiki 3. Imekuwa ni gumzo sana, nyumba zinafunguliwa, watu wanaingiliwa. Kwa hiyo imeleta shida sana, ikaleta taharuki, ikafikia hatua wananchi wakawa wanashindwa kukaa kwenye majumba yao, hususan kina dada. Kwa ile hali ilipelekea wananchi kuanza kulalamika na kuniletea taarifa kama kiongozi wao wa serikali ya mtaa na kama kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa. Baada ya kuweka mikakati, tukaanza kutafuta, tukaweka vyanzo, tukaweka mitego, ni namna gani tunaweza tukawapata hawa watu wanaojihusisha na haya maswala. Kwa hiyo wakati tunaendelea na kuweka mitego na kukusanya taarifa kutoka pande mbalimbali za mtaa, sasa mmoja ambaye aliyesababisha mpaka haya yote kupatikana alifanyiwa hichi kitendo mara tatu na huyu mtu anaitwa Teleza. Baada ya kufanyiwa hichi kitendo mara tatu, yule Teleza akiingia ndani ana tochi na kisu. Atakapokuwa ameingia kwako, ukishtuka anakuambia ukipiga kelele na kuua. Hivyo ndivyo ambavyo wananchi wale waliotendewa yale matendo ndivyo walivyokuwa wakinieleza. Nikamwomba sasa, naomba niwatambue hao vijana wote. Unaweza ukaniletea hapa hao vijana? Akasema na uwezo wa kuwapigia. Ni vijana ambao wako overconfidence sana, yaani wanaongea hawana uoga wa aina yoyote. Basi akaanza kuwapigia. Kiukweli baada ya muda ilifika idadi ya vijana 85 kati ya wale vijana 130. Sisi tulitumia mbinu zetu kwa uchunguzi Mpaka akakiri kwamba ni kweli yeye ndiye amehusika na hayo matendo yote. Kwa dhamira ya lile tendo yeye kwake alisema ni burudani, lakini nilikaa naye chemba. Sasa mengine sio ya kuzungumza kwenye media, na ndio maana nikasema sisi kama serikali hatuamini uchawi. Nilikaa naye chemba, alizungumza mambo mengi sana yanayompelekea yeye kufanya vile, ambayo yanahusisha na hizo hizo imani. Yeye alisema kuna namna ambavyo anawatumikia hao miungu, yaani yeye akifanya vile anakuwa ni mtu maarufu. The way anavyowaingilia wale watu anakuwa ni mtu maarufu, kama ni daraja linapanda. Unaona sasa? Sasa nikamuuliza ni daraja gani? Akaniambia mwenyekiti, kwa haraka haraka huwezi kunielewa. Lakini yule kijana yuko vizuri, anaongea vizuri Kiswahili, English language anaiongea vizuri sana. Sasa nikawa najiuliza, how come mtu ambaye inaonekana kidogo una elimu, kwa nini unaingia kwenye haya mambo? Alibaki kusema mwenyekiti wewe acha. Lakini kiukweli mimi nikuhakikishie mwenyekiti, mimi haya nimeyafanya. Nikamuuliza, niambie ukweli, umefanya matukio mangapi? Akaniambia yale ya wazi ni matukio manne ambayo nimeyafanya wazi wazi. Mengine nilikuwa naenda nikifungua mlango nikitaka kufanya, wananikurupua nakimbia. Nikamuuliza unamiliki nini? Hana anachomiliki. Unanufaika na nini kwenye hili? Akaniambia nikishafanya vile mimi naamini ya kwamba one day nitakuwa ni mtu maarufu na nitafanikiwa pakubwa sana kupitia hichi ninachokifanya. Kwa kiukweli hayo niliyaona kwamba hayana tija na hayamjengi kama kijana, kwa sababu sisi vijana tunaamini kwamba katika kujituma, kuwa wabunifu, ni namna gani unaweza ukabuni kitu ambacho kinaweza kikawa na maslahi kwa jamii na taifa kwa ujumla.